Mimi nifikiri cha kwanza ilitakiwa uende Yanga, klabu ya Yanga, uwaulize kuhusiana na mchakato wao.
Ndio, ndio.
Je, ulikamilika au haujakamilika, na wamepanga kufanya nini ili kukompea na wenzao. Ukinio ni swala la kwanza, kawaulize klabu ya Yanga, je, nyinyi mlishafanya mchakato wenu? Je, umeshakamilika? Mmepanga kufanya nini?
Zangu karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu pekee ambapo unaweza kupata stori, michapo na ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha, uchambuzi na maoni kutoka hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi kila wakati bwana. Kama unafahamu, siku za hivi karibuni Simba wamekabidhiwa mabadiliko tuseme katiba yao ambayo walifanya amendment ya kuingia kwenye uwekezaji uliohalisi kabisa. Sasa maswali ambayo utakuwa unajiuliza hapa mara baada ya Simba kukabidhiwa katiba yake, ujumbe gani ambao umepata kwenye akili yako? Vipi kwenye vilabu vingine ambavyo pia vinatakiwa kufanya transformation, yani waingie kwenye uwekezaji, nini ambacho wamekifanya mpaka sasa? Je, ushawahi kujiuliza kuhusiana na Young Africans wao wameshapiga hatua kiasi gani? Kwa sababu tumeshuhudia katika mikutano kadhaa wa kadha ya Young Africans hatujaona mabadiliko ya kikatiba yakionekana moja kwa moja yakizungumzwa kwenye mikutano mikuu ya Yanga. Pengine kama ushawahi kuona unaweza ukanikumbusha kama kuna mabadiliko ya kikatiba ambayo Yanga walienda kuyarekebisha. Sasa hayo ndo maswali ya msingi ambayo unaweza ukawa unajiuliza, Yanga walishai kufanya hicho kitu? Cha msingi ambacho na cha sekondari ni kumtafuta ambaye ni msajili wa vyama ili aweze kutuambia kwenye meza yake, kwenye makabrasha aliyoko mezani kwake, swala la Yanga kuweka katiba pale mezani, katiba yake na mabadiliko yake imeweka, na kama imeweka imefikia hatua gani? Abel Ngilangwa ni msajili wa vyama vya michezo nchini na naenda kumtafuta sasa ili nipate chochote kufahamu kutoka kwake nini ambacho kinaendelea sasa kwa upande wa Yanga, ukiachana upande wa Simba ambao tayari wameshafanya ya kufanya na amekuwa ya msingi sana sasa kuelekea kwenye hatua ya transformation. Lakini ni kikubwa ni kumpongeza msajili wa vyama kwa jitihada na nguvu alizoziweka kuhakikisha kwamba Simba inapata katiba ambayo inapeka kwenye transformation. Ni kweli ni msajili ambaye alikuwa anatupa ushirikiano mkubwa kama vyombo vya habari kupata taarifa kutoka kwake na ufafanuzi wa mambo kadha, na ameendelea kufanya hivyo, na nitampongeza nikiwa nampigia simu hapa, tamwambia hongera zake kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Na hapa niko moja kwa moja kwenye line. Nataka niongee na msajili wa vyama vya michezo Abel Ngilangwa tuweze kuzungumza kuhusiana na hili swala ambalo linazungumzwa. Mheshimiwa Abel Ngilangwa, kwanza nikupongeze sana kwa hiki ambacho umekifanya, hasa kwa kushirikiana na waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa mambo kadha wa kadha, kwa sababu kwa sababu tuliongea kabla ya kukabidhi katiba, nikasema itakuwa sio busara pia kukupongeza ukiwa umekabidhi katiba.
Nashukuru, nashukuru sana. Ndio. Ya, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Sawa. Lakini nitaka kuuliza baadhi ya vitu kidogo kuhusiana na hilo swala, sio kama utanisaidia kidogo litakalo kuwa ndani ya uwezo wako.
Kuhusu nini? Maana nipo sehemu hapo. Ulitaka ishu gani kabla ya vyote? Ulitaka kwenye ishu gani?
Nitaka nifahamu kwa sababu hii jambo mlilolifanya ni jambo ambalo limeleta afya tofauti na watu ambao walikuwa wanazungumza kipindi cha kwanza. Katiba imekuja huko muda mrefu, lakini ikafanikiwa na mmekabidhi Simba katiba. Pengine litakuwa ndani ya uwezo wenu kwamba nini ambacho kitafuata kwa upande wa Simba, kwa sababu bado nyewe ni waangalizi na washauri wa haya mambo ya kisheria.
Ah, mimi nilishafafanua siku ile, nilishasema kazi ya serikali ni kupitisha maboresho yaliyofanywa na wanachama kupitia mkutano mkuu.
Ndio,
Mambo ya mchakato utakwendaje, wataufanya klabu ya Simba.
ndio,
Sisi watatupa feedback, sisi tutapata feedback kwamba wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefikia hivi, ili tuzidi tunasema kwa ajili ya sisi ni bado ni tuseme ni regulator wa vyama vya michezo, umeona eh?
ndio, ndio, ndio,
Na sisi ndio tunaangalia maendeleo ya michezo. Kwa hiyo sisi kama sisi inamaanisha, ndio maana tukasema tunatarajia mchakato utaenda vizuri ukiwa na amani na utulivu.
ndio,
Umeona? Kwa hiyo sisi kazi yetu tunaamini kwamba utakuwa mchakato wa amani na utulivu. Watakapokamilisha basi kazi yao kubwa klabu ya Simba kusema tumeshakamilisha na sasa tuko hivi. Ndio kwa sababu kazi ya vyama vya michezo huwa vinaleta ripoti Baraza la Michezo la Taifa
Okay.
juu ya maendeleo wanayoendelea nayo. Kwa hiyo sisi bado tupo tunaendelea kushirikiana na klabu ya Simba kwa namna yoyote au ni nini, lakini kwa kuhusu mchakato wa transformation, taratibu zake wenyewe klabu ya Simba wanajua wataanzia wapi, wataishia wapi.
Ah, okay. Ya, nitaka nifahamu kwamba kumbe bado mtakuwa mnaangalia mchakato unaendaje, unaenda kwenye misingi ambayo nyewe mliona kwenye katiba. Kama kuna kitu kitakuwa hakijakaa sawa, itabidi muwashauri tena, kwa sababu bado mna nafasi hiyo, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri.
Sisi ni taasisi ya serikali, sisi serikali kazi yetu tuwaambie huku mnakuelekea sio, mnatakiwa muelekee. Yaani kazi yetu sisi ni hivyo, hatutaki jambo liharibike, tunataka jambo liende salama, basi ndio hilo tu.
Ndiyo. Wakati hilo linafanyika kwa upande wa Simba na upande wa Yanga wako pia kwenye mchakato huo, pengine nalo mmechukua tahadhari gani ili wasije kaa nachukua muda mrefu, kumbe kuna makosa ambayo wanayafanya pia kwa muktadha huo, mheshimiwa?
Mimi siwezi kuzungumzia jambo la Yanga, halijafika mezani kwetu. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia swala la Yanga. Kanielewa? Sisi huwa tunaweza tukazungumzia jambo ambalo tayari lipo mikononi mwetu.
Ndio. Ndio.
Swala ambalo bado lipo mikononi mwa watu wengine au taasisi nyingine inayoendelea mchakato hatuwezi kuzungumzia.
Kwa hiyo kumbe mchakato wa Yanga haujapita BMT wa mabadiliko ya kiuwekezaji.
Sasa ukiniuliza mimi kwamba unaniuliza hapo, jamani, tunazungumzia si swala la Simba.
Ndio.
Tuache transformation ya Simba ifanyike.
Kwa sababu msajili.
Sasa tu mimi nikianza kujibu swala la Yanga wakati haliko mezani kwangu saizi, nianze kufunua, nianze kupitia, nitakuwa ni muongo.
Ndio.
Umenielewa ndugu yangu? Ndio maana nimesema yani sitaki hapa tuanze kuchanganya vitu.
Na ndio nakuelewa. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Wakati jambo moja tayari lipo linafanyiwa kazi, alafu tukaanza kuleta mambo mengine ambayo hayahusiani na mchakato uliopo. Tuwe watulivu, tuache jambo klabu ya Simba wafanye mchakato wao uishe salama, basi wala hatuhitaji kufikiri mambo mengi.
Ya, lengo langu kubwa kama mwanahabari msajili ni kuangalia pia huko mbele. Inawezekana pia si Yanga wakajifunza kwa haya yaliyotokea kwa Simba na wakaona kwamba kuna jambo la kufanya mapema ambalo msajili unaweza ukatoa hata ushauri kabla ya hiki kifanyike kitu gani ambacho pengine Yanga labda itaka kifanye kitu gani mpaka kufika kwako.
Mimi nifikiri cha kwanza ilitakiwa uende Yanga, klabu ya Yanga, uwaulize kuhusiana na mchakato wao.
Ndio. Ndio.
Je, ulikamilika au haujakamilika, na wamepanga kufanya nini ili kukompea na wenzao. Ukiniuliza mimi siwezi kujibu swala la Yanga hapa nilipo. Kwa hiyo ni swala la kwanza, kawaulize klabu ya Yanga. Je, nyinyi mlishafanya mchakato wenu? Je, umeshakamilika? Mmepanga kufanya nini? Mimi nikijibu nitakuwa nimewakosea Yanga pia.
Kwa sababu alipo mezani kwako, manake mchakato hajauleta mezani kwako.
Alipo mezani kwangu mimi, alipo mimi sizungumzie hapa, mimi alipo jambo hilo la klabu ya Yanga mezani kwangu.
Sawa, lakini kama ni klabu nyingine kiachana na Yanga na vilabu vingine vinahitaji kufanyika vitu gani ili kuingia kwenye transformation? Nadhani inaweza kasaidia pia watu kwa ajili ya elimu.
Wakitaka swala la transformation tumesema ni la klabu. Sisi tayari kama serikali ina kanuni, kazi yao ni kusoma ile kanuni, imeshaweka uwazi wa namna ya kwenda kwenye transformation.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaisoma, wasipoielewa kanuni wanaruhusiwa kuja Baraza la Michezo la Taifa wakafafanuliwa.
Okay. Lakini kwenye hiyo kanuni kuna kifungu ambacho kinaruhusu lazima waje dokumenti fulani zije baraza. Manake inawezekana labda Coastal Union hata vilabu vingine ikawa ni sehemu ambapo unaweza kuwasaidia pia kuwapa elimu, labda nao wanataka kuingia kwenye transformation, wanachukua hatua gani mara baada ya hapo? Inawezekana ikawapa ugumu kwa sababu klabu ya Simba ilikosea na iwe somo sasa kwa vilabu vingine.
Kwetu sisi kwa msajili na kuja katiba tu, ni swala la katiba, wanaamua kule kwenda kwenye transformation.
Ndio.
Kwa hiyo wana reflect transformation kwenye katiba yao. Katiba ndio inayoletwa hapa na sisi tunaangalia.
Ndio.
Hivyo vifungu au hivyo walivyoviweka vina reflect na kanuni zetu tulizozisema? Umeona? Kwa hiyo sisi tunatafsiri wameitafsiri sahihi kwenye katiba yao, ndio maana na sisi tunajiridhisha, basi kama vimekidhi tunaidhinisha. Kwa hiyo ni swala la katiba, sio swala la document, sijui document gani, hapana.
Msajili, elimu uliyoitoa ni kubwa sana, na kwa sababu bado ni msajili, tutakuhitaji muda mrefu, endelee kutufundisha. Maana yake ni kwamba kwa klabu yoyote ambayo inataka kuingia kwenye mchakato lazima itengeneze mfumo wa mabadiliko ya katiba ambayo inaendana na uwekezaji, na baadaye ndio wanaweza ukaendelea na hatua zingine.
Ndivyo tu, ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwa hiyo Yanga hawakuleta hiyo katiba hiyo ya mabadiliko hata kufanya mchakato wao.
Mimi nimeshakueleza ndugu yangu, wafuate klabu ya Yanga.
Ndio.
Mimi siwezi kuingilia, yani Yanga, wewe klabu ya Yanga tunawajua walipo, unaijua ofisini kwao, kawahoji, kawaulize.
Ndio. Ndio.
Sisi kazi yetu ndugu yangu ni kupokea tu katiba, klabu imeileta, sisi tunaiangalia. Sasa mimi siwezi kujibia hapa mezani nayo mangapi hapa mezani hapa, umeona eh?
Ndio. Ndio.
Ehe, nikwambie nina hii nina hii, hapana. Cha kwanza kumbuka kwamba document ninazozimiliki mimi siwezi kusema kabla Yanga hawajasema chochote. Waulize Yanga watakwambia, au klabu yoyote kaiulize, wewe kwenye transformation umejipanga vipi?
Okay.
Kaiulize klabu, sio unauliza huku kwangu huku baraza la michezo, hapana.
Okay. Sawa, Abel Ngilangwa, nikushukuru sana. Kama una lolote la kuweza kuviambia vilabu, unajua kuna taarifa kutoka kwa msajili na kwa ajili ya vyama, huenda kuna jambo lolote la msingi ambalo takiwa lifanyike na vyama vifate.
Ila vyombo vya habari viwe vitulivu, viende kwenye maudhui yaliyo sahihi, lakini sio kuleta changamoto na kusababisha klabu zikashindwa kufikia kwenye malengo yake.
Ndio.
Kazi yao viwe kuelimisha kwenye njia sahihi na si kugonganisha au kuhatarisha usalama wa michakato mingine inayofanyika. Ni swala la kutoa elimu ambayo iko sahihi, ambayo imetolewa ili kuvisapoti hivi klabu zifikie mwafaka, lakini sio kutengeneza taharuki kwenye hizi klabu.
Ndio. Nikushukuru, ni ushauri na maoni yako mazuri sana kwa ajili ya waandishi wa habari, lakini pia na vilabu, pengine na lolote la kuambia vilabu vingine vidogo vidogo ambavyo mnataka kuingia kwenye mchakato.
Hayo mimi nawatakia watekeleze, kwa sababu cha kwanza malengo waliokusudia kuyafanya wayafanye kwanza, kwa sababu kwenda kwenye transformation ni njia hiyo, ni stage nyingine.
Ndio.
Huwezi ukakimbilia kwenye transformation kabla kuna misingi hujaiweka. Kwa hiyo waweke misingi ambayo iko imara na kuonekana kweli wana nia ya dhati kufanya hivyo, basi hayo mambo mengine yanakuja.
Misingi unayoisema ni tofauti.
Serikali kazi yetu ni kusapoti, kuhakikisha hakuna mkwamo kwenye chama chochote cha michezo.
Ndio. Ndio.
Kuhakikisha pia wanafuata misingi ya kisheria basi na kanuni. Ndio kazi yetu kubwa.
Misingi ya kisheria ambayo unaizungumzia ni kwanza ni msingi wa katiba tu peke yake au kuna kitu kingine ambacho unaweza kuwasaidia?
Sasa unapozungumzia sheria na kanuni ziko pana, sheria zote za nchini hapa zipo.
Ndio.
Unapozungumzia kanuni zipo, sheria zote zina kanuni zake. Kwa hiyo unapozungumzia hivyo na wagaidi kuhakikisha wanafuata sheria na kanuni, nakuwa namaanisha.
Ndio.
Unaona?
Okay. Basi Abel Ngilangwa, msajili wa michezo, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na tumepata angalau chochote ambacho wana michezo wanaweza kajifunza siku ya leo, na wale ambao kwenye mchakato huenda nao wakaanza kuona kuna urahisi na nini waanze kukifanya.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Naam, ni Abel Ngilangwa huyo ambaye ni msajili wa michezo, nikizungumza naye hapa kuhusiana na masuala mazima ya transformation. Nimuuliza kuhusiana na Yanga, nao wamefikisha katiba yao. Je, michakato ya marekebisho ya katiba imefanyika kwao kuhakikisha kwamba wanaendana na mfumo sahihi wa uwekezaji? Alichoniambia ni kwamba niwaulize Yanga, lakini kwake jambo halijamfikia. Lakini yote katika yote tutaendelea kufuatilia kwa upande wa Yanga tuone nini ambacho wao wamekifanya mpaka sasa. Jina langu naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe kwa kuifuatilia Like Media. Asante sana kwa kuchagua Like Media kila wakati na kila wasaa. Endelea kufuatilia Like Media.
Subscribe channel hii na uwe miongoni mwa watu ambao pia na comment na kulike na kusubscribe pia ni jambo zuri sana. Mpaka wakati mwingine, chao.